Ah, Bwana Joe.
Naam, Mr. Anto.
Habari ya siku bwana.
Ah, salama kwema.
Kwema, vipi hali?
Safi.
Upatikani kwenye simu. Ninakuja nyumbani mara kadhaa zaidi ya mara 6 upatikani. Eh? Vipi kulikoni tena?
Bah, kuna mambo yanivuruga kidogo alafu nilikuwa nimesafiri, si unajua kazi zangu tena.
Unajua Bwana Joe, hichi ni kipindi cha high season. Tunatarajia kupata watalii wengi. Mpaka sasa hivi kwenye database yangu kuna watalii zaidi ya 300. Kwa hiyo nilikuwa nimekuja na kutafuta muda mrefu ili tuangalie tunafanyaje kuhusiana na swala letu la ubia wa biashara yetu. Sababu muda ndio huu, ndio muda wa high season. Lakini mara kadhaa nimekuja sikupati, napata shida kwenda kupiga simu mpatikani. Imekuwa kama bahati nimekukuta leo.
Ya, ni kweli kuna mambo yanivuruga, yani hata kama hapo ungechelewa dakika 5 usingenikuta.
Unaonekana kama hauko sawa. Kuna nini tena?
Unajua toka nimetoka safari, nampigia Angel hapatikani, nampigia Colin hapatikani. Kwa hiyo I don't know what is going on mpaka sasa hivi.
Okay. Umenikumbusha tena jambo, umenikumbusha jambo la msingi sana. Yesterday I was driving from the bank, nikakutana na Colin. Alinieleza kwamba Angel anaumwa. Na tukaondoka naye pamoja tukaenda mpaka hospitali. Ni kweli Angel anaumwa, yuko serious sana. Lakini kuhusu kwa nini hapatikani, hilo sina uhakika, sijui kwa nini, lakini ni kweli Angel anaumwa. Angel anaumwa na yuko serious.
Unaweza kunipeleka hospitali?
Ya, inawezekana nikupeleka sasa hivi. Acha nikupeleke ili kusudi turudi tufanye ubia wetu, tufanye biashara sababu muda unakwenda sasa.
Okay, basi twende. Colin, kwa nini unakaa na mgonjwa toka jana usiku alafu sasa hivi asubuhi ndio unakuja unaniambia? Nini maana yake?
Kaka, sasa hivi sio muda wa kulaumiana kabisa, kwa sababu ukisema unilaumu mimi sielewi chochote. Jana simu zimezima chaji, umeme hamna, mimi naona taa fulani.
Kweli kabisa unataka kuniambia ulishindwa jana kunipa taarifa hizi? Okay, anyway. Bahati nzuri umenikuta mtu unatoka alafu niko faster kidogo kwa sababu mtu atakuwa na safari, umeona, alafu pia na kimeo ofisini, kwa hiyo na waiwai kidogo. So let's go. Twende tupite benki pale, nitakupa hela umaishi hospitali, sawa? Ah, Colin, hapo siku ile pale hospitali ulivyoniaga unaenda uwani kurudi tena kwa nini?
Hamna. Wakati natoka uani nilipigiwa simu na rafiki yangu ambaye anasafiri afu alikuwa na mzigo wangu. Kwa hiyo ilibidi nimwahi kwenda kuchukua ule mzigo.
Okay, Colin, lakini mimi nilipata wasiwasi kidogo, unajua eh? Kwa sababu kulikuwa na rafiki yangu alikuja pale muda ule, wewe umetoka tu. Nadhani mlipishana sijui. Alikuja pale, sio nitegemea utarudi nikutambulishe.
Hamna, si bado yupo au naye anasafiri?
Tena ananiambia kesho kutwa anaweza akaja.
Sawa.
Ni wiki sasa mpenzi wangu ukiwa kitandani. Ninajua maumivu unayoyapata hapo ulipo, ikiwa ni sambamba na uchovu wa kulala kwa muda mrefu. Kwa nini madaktari hawaniambii ukweli? Nahisi kuna kitu kimejificha nyuma ya pazia. Nitajitahidi kujua ukweli.